Jinsia moja kuolewa. Wanawake wanaoana wenyewe kwa wenyewe na wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, maana yake wanaenda kuondoa ule mpango wa Mungu anaosema mkazae muongezeke, muijaze nchi. Maana yake wakioana mwanamke na mwanamke hakuna uzao hapo, wakioana mwanaume na mwanaume hakuna uzao hapo. Ili uzao upatikane, lazima waoane mwanamke na mwanaume. Hao wawili wakiunganishwa wanakuwa mwili mmoja, wanaleta uzao. Haleluya! Tutapataje kupona kama kanisa litakuwa halifungui macho? Kama tutakuwa na kanisa la washirika ambao wanatumia vifaa vya upako, hawataki maombi. Biblia inasema tutawapata wapi wamama waombolezao wenye kusababisha macho ya wanaume yakachuruzika machozi? Kanisa lazima liombe, kanisa lazima lilie, kanisa lazima limwite Bwana, kanisa lazima kuwe na uwepo wa Bwana. Lakini mnaingia kanisa mnapiga makofi mpaka mnatoka mko safi, mko smart. Hilo sio kanisa. Hata kwenye harusi siku hizi watu wanaenda na vile umechafuka. Champagne ikifunguliwa imewamwagikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa leo halitaki maombi. Kanisa leo linataka liombewe tu. Kanisa leo linataka vifaa vya upako. Akisikia nauma anakunywa mafuta ya upako. Akisikia nauma anajipaka mafuta ya upako. Akisikia hiki anafanya hiki. Lakini Biblia inasema lazima tupige magoti. Biblia inasema
Amina. Yes.
Ezra alipoyaona mabaya yakaingia kwenye mlango wa nyumba ya baba yake. Maandiko yanasema kwenye ile Ezra 9 na Ezra 10, anasema Ezra akapomoka mbele za Bwana, akaanguka kifudifudi, akaitubu dhambi ambayo baba zake waliitenda.